Hayo, nitoe pongezi hizi vile vile kwa kuanzisha chuo hiki, chuo cha kupanda mbegu ya makanisa. Mbegu inayopandwa ni moja, lakini mazao yake ni mengi kweli kweli. Kitabu cha Joshua bin Sira anasema itafute elimu hata kama ni wapi. Kwa hiyo ndiyo maana mmefanya jambo hili kwamba leo tutafute elimu itakayotusaidia kuweza kupanda mbegu hii. Kwa nini chuo hiki? Kwa nini chuo hiki ni muhimu? Sehemu tunapokutana serikali na dini, kwa sababu bila dini hamna serikali, hamna siasa. Kwa hiyo dini ndiyo inaongoza kila kitu. Jambo la kwanza, chuo hiki kitafundisha maadili. Maadili hayo wote ni mashahidi kwamba binadamu yoyote ameweza kuumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo hakuna binadamu yoyote ambaye anaumbwa ana hila ndani yake, ni mwizi, ni mchawi, ni mjivuni, hayupo. Lakini kutokana tunavyokuwa maisha na mambo mengine, mambo haya yanatokea. Binadamu yoyote anaumbwa akiwa na dhamiri iliyo hai, au anasema active conscious. Lakini kutokana na maisha na mambo mengine, binadamu huyu anabadilika. Kuna wakati anakuwa na dhamiri ya wasiwasi au anaita perplexed conscious. Leo yuko hapa anaweza kumwimbia na kumsujudu Mungu, kesho yuko kwa mganga wa kienyeji, na wengi wako hivyo. Lakini wengine wana dhamiri zilizokufa, dead conscious, ndio wale waliosema hapa baba mchungaji kwamba wako magerezani na sehemu nyingine wauaji. Kwa hiyo ni nini kinatakiwa kifanyike kwa chuo hiki? Dhamiri itaendelea kuwa active na watu wataendelea kutenda mema. Mbarali, Mbeya na Tanzania vitakuwa salama kabisa. Pamoja na hayo ni kwamba chuo hiki katika maadili kitaweza kutufundishia kuanzia viongozi wetu wa dini na hatimaye washirika au washarika wote kitu kinachoitwa kupambana na athari za usalama za kisasa, kwa Kisangu wanaita contemporary security threat. Athari hizi ni kama ugaidi, madawa ya kulevya, uharibifu wa mazingira. Na mimi kwangu, ingawa haipo kule, mimi naona haya mambo ya mapenzi ya jinsia moja ni hatari ya kisasa. Ushoga na mambo mengine itakemea. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mbegu mnayoipanda tutavuna yaliyo mema. Pamoja na hayo, ni matumaini ya serikali kwamba chuo hiki kitaendeleza kanuni kubwa ya Bwana Yesu: upendo, umoja na mshikamano. Kwa hiyo Mbarali, Mbeya, Tanzania, tupo watu wa madhehebu tofauti, itikadi tofauti za kisiasa, lakini vile vile makabila mbalimbali. Kwa hiyo ni jinsi gani tunaweza tukafundishwa katika chuo hiki? Tutafundishwa kuvumiliana, culture of tolerance. Kwa hiyo hii culture of tolerance ndio itatufanya tuendelee kuwa na amani, upendo na mshikamano na kufanya Tanzania nzima kuwa kisiwa cha amani. Tanzania.